Enter a second time into their mother's womb to be born.
Yes, soma Kiswahili.
Yesu na Nikodemo.
Asante. Eh,
Kulikuwa na kiongozi mmoja Myahudi wa kikundi cha Mafarisayo, jina lake Nikodemo.
eh, eh,
Siku moja Nikodemo alimwendea Yesu usiku akamwambia, Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye.
eh, mm, eh, eh, yes, yes, tena.
Yesu akamwambia, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu.
Eh, eh,
Nikodemo akamuuliza, mtu mzima awezaje kuzaliwa tena?
eh, ya mama yake.
Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena.
Eh, tena.
Yesu akamjibu, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu.
Eh, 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 kwa maji na roho. Mtu haezi sasa kwa maji unajua maji ni gani na roho ni gani? Kwa maji sasa unajua ukisema kwa maji na roho, sasa hii tunafanya ni gani? Si ni kwa roho sasa yenye tunafanya sasa hii. Tunafanya kwa roho. Sasa to be born again, sasa nisome ni hiyo hiyo sasa 1:22 First Peter. Lazima mtu akue azaliwe tena upya. Ama saa hii kuna wenye mshazaliwa upya saa hii na wanatembea kwa hiyo njia saa hii venye tuko saa hii. Kuna wenye mshazaliwa upya na wanatembea kwa hiyo mwanga. Soma 1:22 to be born again. First Peter. Yes.
Inasema, be holy.
Be holy.
Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for each other, love one another deeply from the heart.
Yes. Yes.
For you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable through the living and enduring word of God.
Eh. Yes. Soma Kiswahili.
Kichwa ni mwito wa kuishi maisha matakatifu.
Yes.
Maadamu sasa kwa kuutii ukweli nyinyi mmezitakasa roho zenu na kuwapenda wenzenu bila unafiki, basi pendaneni kwa moyo wote.
Mm. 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 Eh. Mm.
Maana kwa njia ya neno hai la Mungu nyinyi mmezaliwa upya, si kama watoto wa baba awezaye kufa, bali baba asiyekufa milele.
Mm. Eh. Mm. Eh. Sasa tumezaliwa upya. Tumezaliwa upya kama watoto rudi hapo. Tumezaliwa upya kama
Inasema, maana kwa njia ya neno hai la Mungu nyinyi mmezaliwa upya, si kama watoto wa baba awezaye kufa, bali baba asiyekufa milele.
eh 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 Sasa baba awezaye kufa ni gani sasa? Mimi ambaye awezaye kufa ni sasa ni 2:19 sasa. Hii ndio sasa ilikufa na tukakuwa born again sasa ni 2:19 Ephesians. Hii ndio sasa ndio tulitoka huko ndio tukakuwa born again. Hii ndio tuliwacha na tukakuwa born again. 2:19 Ephesians. Ni 2:19.
2:19 Ephesians inasema, consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also members of his household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Jesus himself as the chief cornerstone.
Yes. Eh. Yes. Eh. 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 Basi ni 2:19, ni 2:19, ni 2:19. Ah, ni hiyo umesema Ephesians.
Yeah.
Nafikiri tu ni hiyo. Galatians 2:19. Galatians 2:19, sorry. Asante ni hapo Galatians 2:19. Sasa hiyo ndio tumewacha na tukakuwa born again sasa. Alafu nakwambia nini unafaa kuacha ndio kuwa sasa ukue kuwa born again. Alafu nikae tu chini. Soma hapo.
Inasema,
Galatians 2:19.
for through the law I died to the law,
Eh, sasa unaona sasa I died through the law. Alafu
so that I might live for God. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me.
endelea tu. Yes. Eh, yes.
The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Eh, eh, yes.
Imetaja maana kuhusu sheria hiyo mimi nimekufa, sheria yenyewe iliniua, nipate kuishi kwa ajili ya Mungu.
Eh, yes. Eh, yes. Yes.
Mimi nimeuawa pamoja na Kristo msalabani, na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Uh-huh. Mm. Eh, yes.
Maisha haya ninayoishi sasa naishi kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu.
Eh, eh. Sasa ni Kristo. Sasa yeye sasa si ule mtu wa zamani tena. Sasa ukua wa zamani tena ni 4:3. First Peter ni 4:3 sasa. Uone sasa penye ulitoka ndio ujue wewe ni unaishi maisha mengine. Sasa uona venye watu utaigundua tu kwa watu hao sasa walimwengu tu. 4:3 sasa. First Peter 4:3 ni karibu tukumalize 4:3.
Inasema, living for God.
Eh, living for God.
For you have spent enough time in the past doing what the pagans choose to do.
Sasa unaona humu akisema hivyo Inamaanisha yeye sio yeye alikuwa zamani hivyo, si ndio? Endelea tu.
Living in debauchery, lust, drunkenness, orgies, carousing, and detestable idolatry.
Yes. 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 Yeah. Endelea tu.
They are surprised that you do not join them in their reckless, wild living,
Sasa hao mwenye yuko born again wako surprise. Uko tu born again kama wewe Mkristo halisi. Kama wewe si Mkristo utakuwa surprise. Utaona kama tu ni kawaida. Endelea tu.
and they heap abuse on you.
Yeah.
But they have to give account to him who is ready to judge the living and the dead.
Mwisho atakuwa tu ule kama ule alikuwa mtu wa Yesu kweli. Ule alikuwa anafuata Yesu vizuri kabisa. Soma Kiswahili.
Maisha mapya.
Maisha mapya.
Wakati uliopita mlikuwa na muda mrefu wa kufanya mambo wanayowafanya watu wasiomjua Mungu.
Yes.
Mliishi maisha ya anasa, ubinafsi, ulevi, ugomvi, kunywa mno na ibada haramu ya sanamu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sasa watu hao wasiomjua Mungu wanashangaa wanapoona kwamba hamwandamani nao tena katika hali ya kuishi vibaya, na hivyo wanawatukaneni.
Yes. Wanatutusi kabisa.
Lakini watapaswa kutoa hoja juu ya jambo hili mbele yake Mungu aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Mabadiliko mwishowe watatestify. Hao ni yeye ndo watasema kweli ulikuwa mtu mzuri. Na wewe usiogope ati hao watu wote kwa against me, hapana. Ona venye pata Yesu ale venye wakati mgumu alikuwa, ona venye chenye alipatiwa ni 22:41 Luka. Pia yeye alikuwa tuko hiyo ugumu venye tunapitia, but ona chenye yeye alipatiwa na akakuwa na nguvu kabisa. Hata waseme nini, sisi tutakuwa prefer na tutakaa hapo kabisa. Hatutakuwa kwa dunia ya kwanza, tutakuwa kwa dunia ya pili tukienda hivyo. Soma sasa hapo 22:41 Luka.
Luka inasema
Hata Yesu wakati alikuwa anaenda kuchoka ama kitu kwa kufanyika, ona venye aliomba na akapewa. Sisi wa Kristo tukua venye tumekuwa purified. Sasa tukua born again saa hii, omba na utapatiwa. Soma hapo.
Jesus prays on the Mount of Olives.
Anaenda.
He withdrew about a stone throw beyond them, knelt down and prayed.
Yes. Aliomba jo.
Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done.
Alafu
An angel from heaven appeared to him and strengthened him.
Angel akakuja akamstrengthen, akaenda kumia akamsaidia, endelea.
And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground.
Asante. Sasa alipray more sasa zaidi ya hapo, sasa aliendelea kupray kabisa. Soma Kiswahili.
Yesu anasali bustanini Getsemane.
Yes.
Kisha akawaacha akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti akasali, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala sio yangu. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini.
Oh, sasa vile malaika wa Mungu alikuja akampatia nini? Akampatia, akamsaidia, si ndio? Alivyoomba zaidi. Hii inamaanisha kuachana ama kukua purify ama kukua born again, kukua mtu mwingine si kazi rahisi. Aliiona na akasikia uchungu kabisa mpaka akaona hii ndaweza kweli. Malaika Mungu akaona akakuja akamsaidia. Sasa hivi tuko hapo hivi, tuko kwa ugumu na tuko kwa dunia ya pili, na sasa hii hatuko na wale wengine wamesharudi nyuma. Ng'ang'ana kabisa, kitu tunafanya, omba. Ukiomba Mungu atakusaidia. Kama vile alisaidia Yesu. Sasa baada ya hapo, sasa ona tuko dunia ya pili, sasa ni 2:6 First Corinthians. Uone mtu akuwa purified yeye sasa anakuwa, uone hizi vitu kwa lazima kuwa purified na ona sasa hii hekima ya Mungu sasa ona vile sasa Paulo anasema, soma hapo 2:6. Karibu tukumaliza. 2:6.
2:6, First Corinthians. God's wisdom revealed by the Spirit.
Hiyo ni kuwa born again. Endelea tu.
Inasema, we do however speak a language of wisdom. We do however speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this age or of the rulers of this age who are coming to nothing.
Hapana.
Now we declare God's wisdom, a mystery that has been hidden and that
Sasa hiyo ni kuwa purify. Sasa kuwa mtu mwingine. Sasa hii ndio nasema sasa hiyo ya pili yenye anasoma sasa, endelea.
No, we declare God's wisdom, a mystery that has been hidden and that God destined for our glory before time began.
None of these rulers of this age understood it.
Yes.
For if they had, they would not have crucified the Lord of glory.
Hata wangejua hawangekunini msulubisha tena Mwana Mungu. Hiyo inakumaanisha walikuwa mahali fulani, walikuwa kwa dunia ya pili, walikuwa purified again. Sasa hawajui Mungu wanataka nini. Sasa hao wako kwa dunia ya kwanza. Soma Kiswahili ndio niendelee.
Hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu.
Hata hivyo sisi tunatumia lugha ya hekima kwa wale waliokomaa kiroho.
Wale waliokomaa kiroho. Mkristo ambaye ameshakuwa born again, ameachana dhambi kila kitu, ile kuwa kukomaa inamaanisha umeachana hii mambo maovu. Umeweka aside. Endelea tu.
Lakini hekima hiyo si ya hapa duniani.
Yes.
Wala si ya watawala wa dunia hii ambao wako katika mkumbo wa kupotea. Hekima tunayotumia ni hekima ya siri ya Mungu. Hekima iliyofichika ambayo Mungu aliazimia tangu mwanzo kwa ajili ya utukufu wetu. Ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa. Maana wangeielewa hawangemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama maandiko matakatifu yasemayo.
Sasa anasema hivi, unajua kwa hekima kuna wimbo unasema Kijaluo ambayo ina translate inaimba hivi ati winjo ber sami puonjo wach moro ma ok ing'eyo ber mondo mi, inasema winjo ber sami puonjo wach moro ma ok ing'eyo ber mondo mi winji. Sijui kama unajua hiyo wimbo. Ati kusikia ni mzuri wakati nafunzwa. Na ni vizuri wewe mwenyewe usikilize na uulize swali mahali ambapo hujui. Ile wimbo ilikuwa inamaanisha hivi. Sasa kama saa hii kwa sababu ikiendelea mbele nasema ati maneno ya Mungu ni kama dhahabu ambayo imefichwa. Hiyo ndio nimesema saa hii. Sasa kama hata saa hii wakati wanafunza maneno la Mungu, kuna mahali kama hujaelewa, juu tuko tofauti na wale. Ni vizuri uulize penye hujaelewa. 8:22 ya ni sasa ni Romans, nikae chini. Yeah. 8:22. 8:22 wa Romans. 8:28 Romans. Yeah. Inasema
present suffering and future glory.
Yes, ni hapo kabisa.
8:22.
8:28.
28.
28. Inasema, and we know that in all things God works for the good of those who love him.
Yes.
Who have been called according to his purpose. For those God foreknew, he also predestined.
Endelea tu.
To be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters.
Yes.
And those he predestined, he also called.
Kuna mahali ukisoma vizuri, ukitoka vizuri. Ilikuwa inamaanisha wakati sasa umekuwa ni born again. Sisi sasa tuna share life na Kristo. Na Kristo anakuwa kama firstborn wetu, anakuwa kama sasa mkubwa wetu, mwenye amezaliwa kwanza wetu wakati umeshakuwa born again. Sasa soma, anza tena.
For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters.
Endelea tu.
And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified.
Soma Kiswahili.
Utukufu ujao.
Utukufu ujao.
Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao.
Yes.
Yaani wale aliowaita kadri ya kusudi lake. Maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanaye, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliowaita. Nao aliowaita ndio hao aliowafanya kuwa waadilifu, nao aliowafanya waadilifu ndio hao aliowashirikisha pia utukufu wake.
Sasa inamaanisha wakati sasa tumeshakuwa born again, tuna share maisha na Yesu Kristo. Hii sasa anakuwa firstborn wetu sasa. Sasa sisi tumekuwa chini. Na maisha chini penye sasa tuko mahali penye kuna, yaani kuna nini, kuna power ingine yenye tusichezee venye wengine wanachezea. Tuko mahali risky kabisa, critical kabisa. Tuna share maisha na Yesu Kristo, imagine uko na yeye hapo. Yesu sasa anakuwa kama firstborn wetu. Alafu unaleta mchezo mchezo hapa, sijui unasema inafaa tutende tu dhambi. Hapana, tutafanya hivyo. Wenye wanafanya hivyo hao watatoka. Ile sababu sasa tunaombea ni 17:9. Sisi wenye sasa tukisha share sasa maisha ni hiyo John 17:9. Sasa tukisha share maisha na Yesu Kristo, tulikuwa na yeye. Sasa ni yeye sasa anafanya nini? Na sisi ndio tunaombewa.
Hao wenye wameshakuwa born again sasa ndio wanaombewa sasa. Ndio nikae chini, asanteni. Soma hapo.
Jesus prays for his disciples.
Yes, sasa for his disciples.
I pray for them. I'm not praying for the world.
Imagine sisi ndio tunaombea. Imagine sisi ndio yani msichukule kama kitu rahisi. Amona sisi unaombewa bwana. Yesu, wewe ndio unaombewa. Sio wale wanaombewa, hao waombee, sisi ndio tunaombewa. Ni kitu muhimu kabisa, msichukue rahisi, soma tu.
I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours.
Yes. Yes.
All I have is yours, and all you have is mine.
Yes.
And glory has come to me through them. I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you.
Yes. Yes.
Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may be one as we are one.
Huyu naye anaongea huyo. Yesu anaongea. Imagine ati mimi ati protect them, ati tuko na wao pamoja, ati tunawaombea, siombee wale. Mungu wasaidie wa. Ona venye Yesu anatuombea bwana. Ona tukikua kabisa, Yesu mwenyewe anatuombea. Na wewe wakati unaombewa unafanya mambo mengine mbaya mbaya huku nje, ati ndio hatujulikane uone na mzee Ronald. Na kumbe Mungu mwenyewe anakuona, Yesu anakuona mpaka anasema sasa huyu mtu si nimchukua, mpatie tu dakika tu kidogo tu. Soma Kiswahili.
Yesu anaombea wanafunzi wake.
Yesu anaombea wanafunzi wake. Unakuwa tu mwanafunzi wa Yesu kwa wakati unafuata sheria zake. Chenye alifanya mpaka akakunini msalabani. Hiyo ndio ukifanya unakuwa muumini wa Yesu. Soma.
Naombea hao, siombee ulimwengu, ila nawaombea wale ulionipa.
Unajua hapo akasema tunaombea wale, siombee ulimwengu. Unajua akisema ulimwengu, ulimwengu hapa ni ngome ya nini?
Shetani.
Sasa akisema naombea wale, siombee ulimwengu, maisha si aombe shetani. Amechukua kama ulimwengu ni shetani. Ulimwengu akisema hivyo, hiyo ulimwengu already amesema ni mashetani. Endelea.
Naombea hao, siombee ulimwengu.
Yes.
Ila naombea wale ulionipa, maana ni wako.
Yes.
Yote niliyo nayo ni yako, na yako ni yangu.
Unasema hapo ati yote niliyo nayo, unajua hapo saa hii tunaenda polepole, tumezoea kusoma lakini ati yote niliyo nayo ni yako. Kumaanisha akiwa na sisi, kumaanisha ametuona yeye kama ametuchukua sisi ni ati ni wake.
Ametuown.
Yeye ametuona, yote niliyo nayo, amechukua yote niliyo nayo ni yako. Sasa inamaanisha kama yuko kwa hao kundi hao watu, kumaanisha wewe uko kando.
Kwa nje.
Kwa nje. Hii verse nilisoma pole pole nikaelewa, endelea tu.
Yote niliyo nayo ni yako.
Ni yako.
Na yako ni yangu.
Na yako kumaanisha hii kitu ni same tu tena yako. Kumaanisha akishapatia ni haya ame accept ni yake, but hiyo yake hiyo pia ni ya Kristo ni yake. Endelea tu.
Na yako ni yangu.
Yes.
Na utukufu wangu umeonekana katika hao ulionipa.
Utukufu wake inaonekana. Sasa hivi saa hii tunafanya hivi. Si wewe tunamfuata. Tunang'ang'ana siku na mchana kumfuata. Hiyo ni utukufu wake ndio inafanya nini?
Inaonekana.
Inaonekana sasa. Endelea tu.
Na sasa naja kwako.
Sasa anaenda kwake.
Simo tena ulimwenguni.
Sasa wakati anaenda hivi, aendi tu peke yake, anaenda watu wake, haendi tu peke yake. Endelea tu.
Lakini wao wamo ulimwenguni.
Wale watu bado wako huko.
Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya jina lako ulilonipa.
Aliwapatia jina Yesu Kristo. Hiyo nguvu hiyo ni kubwa kabisa. Hiyo ni jina alipatiwa ulimwengu inajua, lakini hawajui kutumia hiyo jina. Endelea tu.
Tafadhali waweke salama ili wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo mmoja.
Anatuweka salama kama vile tumoja, kama vile Yesu na ya Mungu ako kwa mahali moja, ambapo penye Yesu anakanyaga, obvious Mungu amekanyaga hapo. Pia sisi penye tunakanyaga, tung'ang'ane sana tufuate venye Kristo alifanya. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Hakuna jina lingine duniani tulilopewa wanadamu litupasa.